Mimi nikizungumza niseme kwanza, mambo ya Ruto kushangiliwa, hiyo mambo sielewi vile mheshimiwa anasema, manake kushangiliwa iko, manake mwendawazimu akienda pale utamkuta na watu wengi zaidi. Wakenya sidhani kama wanaweza kusahau ile vifo ambavyo vimekuwa, ile mateso ameteseka. Manake kama Ruto angefanya hii maneno mapema, hata tungiwa tunaongea chochote. Lakini huyu Ruto mwenyewe, preso wetu mwenyewe, hajafanya lolote tangu wakati aliingia. Sasa hii miaka hii anaenda kumalizia ndio anafanya. Kwani Wakenya mtakuwa nyinyi mmefungwa macho? Ati mnahadithiwa kesho mtapewa hii, mtapewa hii, mtapewa hii na hakuna kitu. Kwa hivyo nafikiria pale anadanganya tu watu. Hakuna kitu ambayo huyu rais atatekeleza. Mradi tu alianguka mapema, manake ya kusema bottom up, pesa mfukoni mnazo, ama mnasema tu kuongea ongea hapa. Watu mnalala huku, mnalala huku nje, wapi huku, mna pesa. Huyu rais wetu mwenyewe, hata mimi mwenyewe naweza sema one term aende kabisa. Manake mimi vile nilikuwa nafikiria sivyo. Shinda nimeweka kwa mfuko, nabeba shinda zangu na mfuko, nikienda wapi masifea ya kwenda mahali naenda. Huyu ni rais kweli? Hiyo mambo ya kuongea mambo ya Subaru ya nini, wachana nayo hiyo. Hiyo ni uchochezi. Mimi siji kuchochea watu hapa. Mimi nimekuja kuongea ile kitu ya ukweli. Hapana kuchochea hapo kusema Subaru Subaru. Subaru ni yako wewe mwenyewe. Mimi naongea ile kitu ambayo iko, ile kitu ambacho rais wetu anatakikana adeliver na adeliver chochote. Ya pili, maneno tunazungumzia mambo ya Gachagua kwenda kule Ulaya, kwenda kukutana na Wakikuyu tupu. Nafikiria hiyo ndio mada ile ambayo tunaongea. Kwani kuna ubaya gani mtu akikutana na watu wake? Gachagua mwenyewe ni mtu ambaye amekuwa impeached. Ya nini usikie uchungu na yeye akienda kuona watu wake Ulaya? Kwani kura ni Wakikuyu wako? Si mpaka wazungu wako? Akizunguka kila mahali inakuasha nini? Mulifuta Gachagua kazi, mkamsema yeye ni mtu mbaya, mkasema yeye yuko vipi? Ni nini mnalilia yeye? Simwachane na yeye akae huko Ulaya hata kama anataka kukaa mwezi mmoja. Ile kitu tungiwa tunataka ni mtu ambaye chupafu, yule mtu ambaye anaweza kuleta mageuzi. Kenya hii inatakikana mageuzi, si ati ni kucheza mchezo hapa, kuongea hapa eh. Ama ukichaguliwa wewe unaenda unakaa, ukipewa pesa, ukiitiwa pesa ndio umekubali. Na wacha Gachagua akae huko, na manake Gachagua anaweza kufanya mageuzi akitoka huko, labda atakuwa na mambo mzuri ambayo atakuwa anatuletea. Mambo mengine watu waachane nayo, tusiwe tukalaumu mtu bure ambaye hajafanya lolote. Yeye tuliona alifutwa kazi bure kuonea mtu. Mtu akitetea watu wake kuna ubaya gani? Charity began at home. Kwa hivyo mahali ambapo mtu mpaka akutane na watu, ile shares, watu wanasema mambo ya shares, kusema mambo ya shares kila wakati. Kwani Mudavadi hana share katika hii serikali? Wetangula hana share katika hii serikali? Hata Ruto yeye mwenyewe hiyo kiti anayo, si share ya kule kwa Sugoi. Kwa hivyo kila mtu tuzungumza mambo ya shares. Shares katika serikali iko na ile kitu watu wanachangia kwa wingi. Hii tax tunalipa, kila mtu analipa, lakini kuna watu wale amba, kuna mahali ambapo tax inachangiwa zaidi. Watu waache kuzungumza hivi. Mahali tax inachangiwa zaidi, hapo hapo ndiko pia kuna share nyingi. Watu waache kuzungumza. Wewe uwe watu ni tano hapa, ati tuwekwe pamoja na wewe. Tutawekwa na wewe namna gani? Na nyinyi watu wawili na wengine ni 100. Hakuna kitu kama hiyo.
Watu wapewe kulingana na vile wako. Patia watu pesa mfukoni kulingana na wingi wao. Hapana ati watu wawili wapewe kila mtu 1,000 moja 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 na wengine huku hawana pesa. Kwa hivyo ile kitu ambayo tuko, watu wakubali mambo ya mabadiliko na watu wakubali mambo ya Gachagua. Maana Gachagua saa hii ndio nyota. Huyu mheshimiwa anaitwa Raila Odinga saa hii yuko kwa serikali. Na manake Raila yuko kwa serikali anakula mnofu tu. Na Raila tena akijaribu kuambiwa wewe sasa, tulia. Raila anapewa pesa anawekwa kwa mfuko. Kwa hivyo Raila wa jameni, hakuna kitu ambacho atamsaidia Kenya hii. Mwache akae hapo vizuri kabisa na wachanani na yeye. Akitoka hapo aende Bondo.
Asante wabunge. Unajua tumesikiza chairman na huwa tunamsikiza. Na vitu yote chairman amesema inadhibitisha kwa nini Kenya haikuwa inamhitaji Gachagua. Naibu rais sio naibu rais wa Mount Kenya. Ni naibu rais wa Wakenya nzima na Wakenya wote. Ni naibu rais ya Mijikenda hapa Mombasa na ni naibu rais wa Mpokot. Ni naibu rais wa Mbaluya ako pale sijui ni Busia ama Bungoma. Ni naibu rais wa Wakenya wote, sio kabila moja. Ni naibu rais wa kutetea maslahi ya Wakenya wote, sio kusema kwamba hii share ni ya pande fulani na sababu sisi tulichangia tutapata share kubwa. Saizi waheshimiwa, tunampinga Ruto bila misingi thabiti ya kumpinga. Tunampinga sababu ya kelele ambazo ziko. Hautaona na hatujawahi ona toka Ruto aingie magazeti ama wanahabari wakiripoti vitu ambazo Rais Ruto amefanya Kenya hii ambayo ina impact maisha ya watu. Sio kila kijana atapata kazi ya ofisi. Hiyo ni ukweli ambao lazima tukubali. Sio kila kijana atajiriwa na serikali. Tukubali hiyo ukweli. Lazima sisi wengine tufanye kazi za jua kali. Rais Ruto, kuna Jamhuri Estate ama Jamhuri Estate, kuna stadium inajengwa pale. Si ni Wakenya wanafanya kazi pale? Si ni maisha ya mtu inabadilika pale? Mainjinia wa pale si ni Wakenya? Si maisha inabadilika? Jana alikuwa Nairobi River inatengenezwa, si ni Wakenya wanapata kazi pale? Hauwezi ajiri Wakenya zaidi ya milioni 15 katika serikali. Serikali inachukua less than 2500. Hao vijana wengine utawapeleka wapi na hauna hizo maofisi? Kuna viwanda ngapi za Kenya zimeajiri vijana? Kazi ya ukosefu kazi haijaanza na Rais Ruto. Basi mbona Uhuru naye angefanya yake? Kibaki mbona angeipunguza? Hii ni shida ambayo huwezi maliza, haijamalizwa hata na nchi ambazo zimeendelea. Tuache kupiga siasa ya chuki na siasa za kabila. Tupatie Rais Ruto nafasi afanye kazi yake. Akishindwa ni sisi tutamjudge 2027. Sio kutulazimishia mtu kwamba ako na nyota. Nyota gani wakati kazi yake alishindwa kufanya akafanya half term? Ati kwa sababu yeye alifanya half term na yeye mwingine aende one term? Haiwezekani. Tutoe Ruto kwa misingi ambayo inafaa, tumpinge na yale ambayo alikuahidi wewe na hajatekeleza. Sio kitu ambayo time haijafika na tayari ushatoa judgment. Uhuru si tulimpatia miaka 10 akafanya kazi yake. SGR kwani alituahidi lini na ilikuja kumalizika term ya pili? Nairobi Expressway ikitengenezwa si ilitengenezwa term ya pili? Wakenya si mnafurahia leo? Kwa hiyo tupatie Ruto nafasi, hawezi fanya vitu 200 kwa siku kwa miaka 2. Anahitaji muda na support. Hata katika familia, familia ambayo mwanamke kila siku ni kelele, wewe hata kama mwanaume ukifanya bidii vipi, hii bidii yako haitaonekana pale kwa nyumba, sababu kuna kelele. Kwa hiyo Gachagua na kwenda kwa na ziara yake ya Amerikani, hii haituhusu. Na Wakenya kama ni wakweli wanataka change, nilisema wacha nirudie, Wakenya kama tuko wakweli tunataka mabadiliko. Na kwa wale vijana wenzangu, kama kweli wanataka mabadiliko, hakuna mabadiliko bila kiongozi.
Hakuna kitu ambayo unaweza fanya ukiwa group bila kiongozi. Hatuwezi tuenda kwa rais kujiwakilisha sisi sote. Kuna vijana wangapi Kenya? Mtaenda kwa rais vijana milioni 15 kujiwakilisha pale? Lazima tukuwe na kiongozi na tukuwe na end goal. Hizi vitu ambazo tunazifanya tunataka zifike wapi? Zisikuwe tunaanza alafu wanasiasa wanaingia ndani, sasa inakuwa ni siasa na kabila tupu. If at all mabadiliko, kitu ambao vijana wanafaa kufanya, wachukue hizo leadership positions. Uharibifu zaidi ya hii nchi inafanyika pale National Assembly. Mbona wasiingie pale? Mbona wasitafute hizo positions? Kila lawama ni kwa rais, na tuko na devolved government. Hii sio serikali ya Kibaki ambao kila mtu alikuwa anaangalia rais kwa maendeleo. Tuko na MCA, tuko na wabunge, tuko na magavana. Wanafanya nini na hizo pesa ambao wanapewa? Sio kila lawama ni rais. Rais hawezi kuja kutengeneza access roads. Rais hawezi kuja kufungua maviosk huku. Ni kazi ya gavana wako. Je, umemweka, unamwangalia na kufanyia nini? Sio wewe ukiamka ni William Ruto. Wewe ukiamka ukikosa unga kwako ni William Ruto. Wakati wa Uhuru tulinunua unga 250. Mbona hamkutokea barabarani? Tuache siasa za ukabila na chuki. Huyu Ruto kama ni kweli ilikuwa ni maombi sio uchawi, Kenya tuendelee na maombi. Sio leo ilikuwa ni maombi sio uchawi, lakini kesho sasa yuko vipi, yuko vipi? Huyu Ruto ni muongo. Kwani hamkujua ni muongo? William Ruto hamkujua ni muuaji? Leo ndio mmekuja kurealize. Ruto amekaa kwa serikali zaidi ya miaka 20 na scandals kibao, leo hii ndio mkuje mzijue. Tuache siasa za chuki na ukabila. Mukitaka maendeleo, kwanza wekeni kabila kando. Raila hana cheo katika serikali ya Ruto, hata sijui anaongelewa kwa nini. Raila sio naibu rais, Raila sio nini, namalizia. Kwa hiyo Raila yeye alipeana watu wake wafanyie Ruto kazi. Na kuna kitu ambayo mimi nilisikia clip fulani Gachagua akisema kwa interview kwamba kuna important post ambazo lazima kabila fulani imiliki: security, finance. Kwani hao kabila wengine sio Wakenya walipi ushuru? Chairman, kwa information yako, ushuru ambayo inalipwa kaunti ya Mombasa inabaki kaunti ya Mombasa, iendi national government. Kwa hiyo kama wewe huoni maendeleo Mount Kenya, uliza Mutahi Kahiga, uliza gavana naitwaje, uliza Anne Waiguru, uliza Wabarua, uliza Wamatangi, sio naibu rais. Naibu rais ako na national projects za kujenga. Kwa hiyo Wakenya, mkitaka mabadiliko, mkuwe sincere na vitu zenye mnataka. Na kwa vijana wenzangu, mimi ningesii tu vijana hivi, kama uko hapa we ni kijana na unataka mabadiliko, venye mnajiita majenzi, mabadiliko hailetwi barabarani tu. Mutaandamana, mutauawa venye wengi wameuawa. Sio raha yetu Wakenya wenzetu wakiuawa, lakini ndio reality. Once umetoka barabarani kuvuruga utauawa. Kwani si madaktari wanaandamana kila siku? Ni nani umewahi sikia daktari amepigwa risasi? Wewe ukienda kuguza mali ya mtu venye rais alisema hata hautauawa, ni risasi kwa mguu, hospitali, kotini, jela. Mukitaka kuleta mabadiliko, chukueni kura, ngoja 2027. Kama William Ruto hatakuwa amefanya yale ambayo alikuahidi wewe kama kijana, enda pale kwa debe, identify kiongozi wako ambao unaona atakuletea mabadiliko. Sio watu wakora wakora, mtu ako na machungu sababu yeye aliondolewa. Hii siasa ambayo inaendelea sasa hii ni siasa ya machungu, siasa ya kulipiza kisasi. Mimi uliniondoa na wewe, hiyo tamu yako moja hiyo ukimaliza ni kwa bahati ya Mungu.